Basi Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena Bwana ametujalia kuweza kuingia kwa maskani yake ili tukapate kubarikiwa na siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa nashukuru mhubiri ambaye ametoka kwa mwelekeo mzuri na kujikumbuza yale tuliyopitia wiki jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya tuko na darasa mingi, ningependa tuweze kutumia mdomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba wetu wa mbinguni mtakatifu, kwa jina kuu la Yesu tumekuja mbele zako, tunakushukuru kwa maisha, tunakushukuru kwa ulinzi wako mwema, kutulinda wiki mzima, umetujalia siku ya leo tena Baba. Asante pia kwa kutujalia kuingia kwa nyumba yako, ili Baba tukaweze kupatana na wewe Bwana, tukabarikiwe na wewe. Asante kwa sababu ya makuu umetenda juu ya maisha yetu. Naomba msamaha kwa yote Baba tumekosa wiki mzima kama kanisa. Baba utusamehe, utuoshe na damu ya Yesu Kristo mfalme wa mbinguni. Takatifu, tupe neema na kibali mbele zako damu ya Yesu Kristo. Tunapoenda kuanza darasa letu, tumejikabidhi mikononi mwako. Naomba Mtakatifu ukaweze kumwachilia Roho wako Mtakatifu akashuke na akatutawale akatuongoze katika kila jambo na katika kila neno Baba wetu tukakuone, na maisha yetu kupitia neno lako yakaweze kubadilika na yakaweze kukupendeza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Napinga nguvu zote za giza, bilishi aliye kinyume na darasa letu kwa jina kuu la Yesu na mkemea kusini. Baba, tunapoingia darasa letu, naomba tupate kubarikiwa. Tufungue macho na masikio ya kiroho. Neema yako Mtakatifu itutoshe. Mapenzi yako yatendeke juu ya maisha yetu katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kuwa mada yetu ya siku ya leo ni kubwa. Mada yetu ya siku ya leo ni kubwa na masaa pia, lakini kupitia Roho Mtakatifu najua atatusaidia. Tutaenda jinsi Roho atatuongoza, na ninaamini tutaweza kupata kila ambacho Bwana ametuandalia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nikifikiria mada ya siku ya leo, nilikaa chini nikiwa nalia. Nilijikuta ninalia kwa sababu ya mada ya siku ya leo. Ombi langu ni kwamba Mungu akanijalie neema, hata sio leo tu, nikapata watu wa kuelezea maneno. Ni mada ambayo nilitengeneza nikilia, kwa sababu hiyo mada, Bwana Yesu asifiwe, nilijikuta ndani nikiwa naumia sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kupitia mwana wake Yesu Kristo tumepata nguvu, tumepata ushindi. Ningependa tusome fungu letu la kufungua mada yetu ya siku ya leo, ama fungu la kukariri. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujasoma mada yetu siku ya leo inasema God is judgment. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposikia God is judgment, ni nini inakuja ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unaona? Nafikiria tumeanza 10:30, 10:40. Tutakuwa wafupi. Ukijaliwa ukifika mahali utafika hapo, tumshukuru Mungu. Ukisikia God is judgment, na ni nini inakuja ndani yako, ama ni nini unafikiria? Ama ni nini unaona? Kama darasa. Ama nini judgment? What is judgment? God is judgment. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mwalimu wetu makofi ama.
Judgment, nilipokuwa naangalia hilo jina judgment ni Kisungu, lakini inasema is a presiding trial of justice under the law. Is a presiding trial of justice under the law. Yaani ni uamuzi juu ya jaribio ya haki katika sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio judgment. Unaposikia mahali popote judgment imetajwa, hiyo sio kitu ya kucheka. Hiyo ni kitu ya kutingizwa. Hiyo ni kitu ya kuhuzunishwa. Hiyo ni kitu ya serious. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusoma fungu letu la kukariri ni Yohana sura ya 3 mstari wa 18 na 19. Ni wakati kila mtu awe na Biblia ndiposa tuweze kwenda pamoja. Naamini tutaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa mmoja asome hata kwa Kikisii.
Inasema kwa jina la Yesu, oyo mwegenire takogambigwa, oyo tegeneti oikire kugambigwa, ekiagera atariegenete erieta ria omwana omomoima o Nyasaye.
Yohana. Amen.
Na ekero na eke naki ekina ng'a omobaso ochire ase ense, korende abanto bagancha omosunte kobua omobaso, ekiagera ogokora kwabo kwarenge okobe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wa kufanya mchezo na kuna wakati wa kuwa serious. Ukisikia mambo ya judgment, mtumishi alivyotangulia kusema kwamba kama vile tuko na mahakama duniani, jinsi anavyofanya shughuli zao kuhukumu, na Mungu ako na hukumu yake. Na hukumu ya Mungu, kama vile mtu akikosa duniani, kuna mahakama ya dunia. Asense wate abateneneri gose abagambi gose abaruoti na asense amachiko naro agotura ense ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapoenda kinyume na sheria, kuna hatua fulani zinachukuliwa kwa maisha yako. Unaposhtakiwa, kuna vile mapolisi, maaskari wanatumwa kwako, wanakushika, wanakuchukua mahakamani. Pale mahakamani unahukumiwa sawa sawa na matendo yako ama maneno yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama vile mahakama ya dunia inafanya, na Mungu naye ako na mahakama yake. Lakini kuna kitu kinachotofautisha hapo. Nimesoma andiko la kukariri, nimesema kwamba amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwengu, na watu wakapenda giza kuliko nuru, maana matendo yao yalikuwa maovu. Bwana Yesu asifiwe. Amwaminie mwana hahukumiwi, asiyemwamini mwana ashahukumiwa. Hukumu ya Mungu. Amwaminie mwana hahukumiwi, bali asiyemwamini mwana tayari ashahukumiwa. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, maana matendo yao yalikuwa maovu, matendo yao ya giza. Kwa hivyo wa ulimwengu, kulingana na sheria ya dunia inasema haki. Watu wengi wanapenda kuiba, wanapenda mambo ya kombokombo kwa sababu ya kupata mapato haraka. Basi sheria, hata kama hujashikwa, sheria ya dunia imesha kushika tayari. Kinachongojewa ni siku zako upatikane ndio uchukuliwe hukumu. Na Mungu wetu hukumu yake anasema amwaminie mwana hahukumiwi, Bali asiyemwamini mwana tayari ashahukumiwa. Kwa hivyo yeyote asiyemwamini mwana siku ya leo already ashahukumiwa. Yeye katika mahakama ya Mungu ashahukumiwa hukumu. Lakini aliyemwamini mwana wa Mungu, maandiko inasema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba ambaye amemwamini mwana, hebu nisomee Yohana 12 mstari wa 48. 12 mstari wa 48. Nataka tuende haraka.
48 egoteba ng'a oyo oranyange na otancheti amang'ana ane nare.
Yeye anikataaye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye muhukumu, anaye amhukumuye ne animhukumuye, anaye amhukumuye, neno hilo nililonena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Neno hili ambalo tunalisoma, neno la Yesu ndilo litakalo kuhukumu siku ya mwisho. Ambaye asiyemwamini mwana, asiyeliamini neno la Bwana, neno la mwana, neno la Mungu, neno litamhukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kuna hatua ambazo nataka tusiangalie katika hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu inastahili kuogopwa, wapendwa. Ndiposa niliwaambia nilipokuwa naketi chini na kutengeneza hii mada, nilikuwa ninaogopa, lakini ninalia, ninaumia, lakini ilibidi kwa sababu Mungu aliniambia hiyo ndio ni hukumu. Namshukuru Mungu ambaye ametenda makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ambazo tunaangalia katika hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu inastahili kuogopwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza, hukumu ya Mungu itaanza lini? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria hukumu ya Mungu itaanza lini? Ndio.
Wakati moyo wako umeachana na Mungu.
Wakati moyo wako umeachana.
Na Mungu.
Amen. Mwingine, hukumu ya Mungu itaanza lini? Kwa sababu ya masaa ya turuhusu, tunastahili kuenda haraka. Hukumu ya Mungu, huu ndio wakati hukumu ya Mungu itaanza. Kusoma kitabu cha Waibrania sura ya 9 mstari wa 27 inasema aje? Ni mfungo ambao tunaijua.
Obekirwe ogokwa mara rimo,
Amen.
na nyuma ya ogokwa.
Pigia makofi. Kama vile tumewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu.
Ni hukumu.
Kwa hivyo wakati mwingine tunaangalia tunaona hukumu ya Mungu itaanza wakati mtu pindi tu atakapokufa. Pindi tu wakati mwili utakapoachana na roho. Huo ndio wakati wa hukumu wa Mungu kuanza. Kisha tu unapokufa, pap, kitabu chako kimefunguliwa, mashtaka yako na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tusaona kitambo kutoka juu tulipotangulia kusoma fungu letu la kukariri. Amwaminie mwana hahukumiwi, bali asiyemwamini mwana amehukumiwa. Kwa hivyo tunasoma nini hapo tena? Amwaminie mwana wa Mungu hahukumiwi. Hilo fungu tumesoma. Bali asiyemwamini mwana asahukumiwa. Kwa hivyo tunaona aje hukumu ya Bwana. 3:18 to 19. 19. Amwaminie Yohana, amwaminie mwana hahukumiwi, bali asiyemwamini mwana asahukumiwa. Kwa hivyo tunasoma nini? Part 1 tumesoma hukumu ya Mungu inaanza wakati mtu tu amekufa. Part 2 tena kuna kitu tunastahili kuangalia hapo na kusoma hapo. Amwaminie mwana hahukumiwi, bali asiyemwamini mwana ashahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona nini hapo tena?
Yes.
Sijui niweke hii statement aje, lakini already hapo inasema
Kwa ufupi inamaanisha, yes. Kwa ufupi inamaanisha part 1 tumeona hukumu ya Mungu itaanza wakati mtu amekufa. Part 2 tena tumeona amwaminie mwana hahukumiwi, bali asiyemwamini mwana amehukumiwa. Tumeona kwamba hata ukiwa hai bado kama hujamwamini mwana sharti yale umehukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wasiomwamini mwana already washahukumiwa. Kisoma Yuda na mahali nasema kuna watu waliohukumiwa tangu awali, tangu mwanzo kwamba jehanamu
wakiwa hai.
wakiwa bado hai. Kuna watu ambao walihukumiwa, lakini bado wakiwa wanatembea katika maisha, wakigeuka na kumwamini mwana, wanataondolewa hukumuni, wataondolewa mautini ya milele, watapewa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukumu ya Bwana. Kwa hivyo iko mara mbili. Hukumu tayari sasa hivi tuko, hukumu inaendelea. Kitembea hukumu inaendelea. Maana malaika wanachukua ripoti na kurudi na kuja kuchukua ingine tena. Wanachukua na kuja kuchukua ingine tena. Wanampeleka na kuja kuchukua ingine tena. The angels of the Lord are ascending, ascending and descending. So tunastahili kuchunguza maisha yetu na kujua jinsi tunavyotembea, kwa sababu kila wakati, kila dakika, kila kupumua kuna master inaenda.
Kuna ripoti.
Hukumu ya Mungu. Kwa hivyo tukiwa hai hukumu inaendelea. Tukikufa ndio hukumu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua ya pili, nafikiria hiyo point mlichukua. Hatua ya kwanza ilikuwa hukumu ya Mungu itaanza lini? Hilo ni swali. Swali la pili, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukumu itaanzia wapi? Itaanza lini na itaanzia wapi? Nimewakanganya. Hukumu itaanzia kwa kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria hukumu itaanzia kwa kina nani kwanza?
Wale wasiomwamini.
Amen.
Itaanza kwa kanisa, kwa watu ambao wamesimama wanasema kwamba wanamwamini Yesu.
Amen. Pigia dada Stella makofi. Hukumu lazima kwanza, lazima ianzie kwa watu wa Mungu, taifa la Israeli waliomwamini Mungu. Kwa hivyo sisi tumemwamini Mungu, hukumu inaanzia tujichunge sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumuombe Mungu maadamu ametupa nafasi sana, tung'ang'ane kadri tunavyoweza. Hukumu itaanzia madhabahu, ndivyo itakuja kwa washirika, ndivyo itakavyoenda kwa mataifa, watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo tunaweza kuyasoma kwa kitabu ya barua ya Petro ya kwanza aya 4 mstari wa 17 mpaka wa 18. Hiyo naweza nasikia hiyo tusome kabisa. Hiyo mstari mbili tusome. Hebu mwenye amepata soma.
Petro?
Petro, waraka wa Petro ya kwanza aya ya 4 mstari wa 17 mpaka wa 18. Bwana Yesu asifiwe.
Naki engaki yaikire ekina gechakere ase enyomba ya Nyasaye, na
Amen.
Amen.
gakerachake ase tore, omoerio obo abwo bataigwereti enchili ya Nyasaye naki orabe?
Amen.
Nabo.
Hatunaweza achia hapo. Hukumu ya Mungu itaanzia kwa kanisa, watu wa Mungu, na itaanzia madhabahu. Kisha itakapotoka madhabahu itaenda kwa washirika. Itakapotoka kwa washirika ndio hukumu ya Mungu itaenda kwa mataifa nje wasiomcha Mungu. Unafikiria hili ni swali sasa hapa. What do you think will start from God's people? Itakuwaje siku hiyo kama hukumu ya Mungu itaanzia kwa watu wake? Kama ataanza kuhukumu watu wake wanaompenda, wanaomfuata, wanaotamani kuyatenda mapenzi yake. Kama hukumu hiyo ya Mungu itaanzia hapa, ianze madhabahu, iende kwa washirika, itakapomaliza kwa watu wake. Unafikiria hukumu ikienda kwa watu wa mataifa, watu wasiomcha Mungu, watu wasiompenda Mungu, watu wanaofanya kinyume na mapenzi ya Mungu, Unafikiria kama ikianzia hapa na Mungu akihukumu watu wake, anawaangalia, itakapofika nje itakuwaje? Itakuwaje? Yule bwana wa harusi alipowakaribisha, walipoketi kwa harusi, sherehe, ndipo kuna mtu ambaye hajavaa nguo ya harusi. Alimwambiaje? Rafiki, imekuwaje na wewe ukapatikana hapa? Alisema aje? Aliamuru walinzi shika na kumfunga. Nafikiria aliyejaliwa kaingia kwa ile sherehe, ameshikwa na kufungwa na kutupwa nje. Atakapopata watu wenye wako hapa nje wanataka kuingia ndani, atawafanyia nini? Kama ametoa mtu ndani anamtupa, na walio nje atawafanyia nini? Kama ametoa mtu hapa nje ndani amemtupa nje, walio nje atawafanya nini? Atawatupa mtoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama Mungu akianza hukumu madhabahuni na aanze akuje kwa washirika, akishamaliza yote, wa nje atawafanyia mara mbili ama mara mingi hukumu yao. Kwa maana atawapa adhabu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inamaanisha. Swali la tatu, how can we overcome judgment of God? Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikitengeneza hiyo mada iliniumiza. Hapo kuna mambo ambayo sina lugha ya kuweka vizuri, sina njia ya kueleza, lakini naamini Roho Mtakatifu atawajalia na nyinyi. Mtaona yale ambayo na mimi niliona. Mkiona tutaenda mbele za Mungu bila mchezo. Bwana Yesu asifiwe. How can we overcome God's judgment? Tunaweza kuepuka hukumu ya Mungu njia gani? Tunawezaje kuepukana na hukumu ya Mungu? Class.
Kwa kuacha kutenda dhambi.
Amen. Piga makofi. Wewe.
Matendo 10.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuepuka na hukumu ya Mungu kwa njia mingi. Njia ya kwanza tushaambiwa kwa ile fungu letu la kukariri. Amwaminie mwana hahukumiwi, bali asiyemwamini mwana ashahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mara ya kwanza step ya kuepuka na hukumu ya Mungu, step ya kwanza ni kuamwamini mwana. Kisha muamini mwana, wewe haujahukumiwa bado. Wewe sasa, wewe umefuka. Hebu tusome Yohana sura ya 3 mstari wa 25. Inasema aje? Mstari wa 25.
Nabo okoamererania gokaoroka ase egati y'aborokigwa ba Yohana na Omoyahudi oyomo ase amang'ana.
Hapana, sio hiyo, wacha. Njia ya kuepuka hukumu ya Mungu. Yohana mstari wa 5 sura ya 29.
Inasema, na barabwo nabasoke, baria abare gokora amaya ase okobokigwa kw'obogima, na baria abare gokora amabe ase okobokigwa gw'ekina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia ya kuepuka na hukumu ya Bwana bado sio hiyo. Yohana sura ya 5 mstari wa 12.
Inasema, bakamoboria, oria ogotebia etweke egesero kiao ogende, nere ng'o?
Ndio. Njia ya kuepuka.
Naki Yohana konya tarabekwa echela.
Ndio.
Inasema tu.
Yohana sura ya 3 mstari wa 24. Yohana.
Nyasaye nomoika, na abwo bakomosasima nebagwenerete komosasima ase omoika na ekeene.
Na viapo kutoka hukumuni. Ndio hiyo. How we can overcome judgment. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwenye anaona jinsi tutakavyoepuka na njia nyingine kwa kusoma neno la Bwana, kuepuka na ghadhabu ama hukumu ya Bwana. Kwanza mjijibu ninyi wenyewe kuepuka, kuachana na dhambi, hata hukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia ya kuepuka na ghadhabu ya hukumu ya Mungu. Tunastahili kuomba msamaha na kuliamini jina la Yesu kabla kufikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka. Njia ya kuepuka na hukumu ya Mungu. Tunastahili kuomba msamaha na kuliamini jina la Yesu Kristo kabla kufikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka. Mathayo sura ya 5 mstari wa 25. Mathayo sura ya 5 mstari wa 25.
Ekeene, ekeene, nabatebirie, ensa ngocha ere, na bono nere ero, ebitondo biraigwe eriogi ria Omwana o Nyasaye, na baria barariigwe nababe moyo.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 25. Sio hiyo umesoma.
Egoteba ng'a bwatana nomogosoeri oo bwango, ekero more nere nchera gochia ase ekegambero, erinde omogosoeri oo tabaisa gokobeka ase okoboko kwa omogambi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wachia hapo. Watana no moseri o komorenchera gochi ekigambero. Nyuma ataragweki akwanane gochia ase omugambi, mugambi akwanane ase abasigari.
Ase omogambi.
Nayo nachirwe ekina obekwe echela abo sora ina kaya onsi mpaka gwakanire epenalty ya mamochani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo madamu tuko hai tunastahili kuepuka na jehanamu kabla hatujakufa. Tumalize ya ulimwengu, tupelekwe hukumuni. Tunastahili kuomba msamaha. Barua ya Yohana ya kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza inasema
Abana bane abake, nkobarikera nde aya, erinde timokora ebibe.
yes.
Korende onye omonto okorire ebibe, ntore nomosaberi ase Tata, nere Yeso Kristo, omonyene oboronge.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus our advocate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu piga makofi akisema Yesu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ni mzuri.
Jesus is our advocate. Damu yake ikamweka msalaba. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe kipekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus is our advocate. Yesu ni mwombezi wetu. Njia ya kuepuka na hukumu ya Mungu. Yesu ndiye anayetuepusha na hukumu ya Mungu. Yesu ndiye anayetuokoa na hukumu ya Mungu. Jameni, hukumu ya Mungu inatisha. Jameni, hukumu ya Mungu sio kama hukumu ya dunia. Hukumu ya dunia nimeona jinsi inavyofanya. Iko na corruption. Hukumu ya dunia unaweza kuepuka, lakini hukumu ya Mungu huwezi kuepuka. Ndio maana nikitengeneza hii mada nilikuwa naumia, nilikuwa nateseka, lakini akamwambia Mungu nisaidie. Hukumu ya Mungu si kama hukumu ya dunia. Hukumu ya dunia unaweza toa pesa ukaenda ukalipa fine na ukawe huru. Lakini je, hukumu ya Mungu utampea pesa wapi? Hukumu ya Mungu nani ataenda kukutetea?
Hatuna yeyote atakayesimama mbele ya Mungu kutetea mtu yeyote ila tu Yesu mwana wa Mungu mwokozi wetu. Usidanganyike ya kwamba nikikufa nitafanyiwa ibada, nitaombewa, alafu nifanye nini? Niokoke kutoka kwa hukumu ya Mungu. Hapana. Hukumu ya Mungu ni maadamu tuko hai. Hata Yesu hatatusaidia tukisha kufa. Tukisha kufa Yesu anasema nimemalizana na huyu. Lakini maadamu tuko hai, tukienda kwa Yesu kupitia jina la Yesu, mbele ya Mungu tunakubalika. Maana Yesu alipouawa msalabani, aliposulubishwa, alisema alipokufa pale msalabani, alisema yote yameisha. Yeye akafa kwa ajili ya mwanadamu. Dhambi zote za mwanadamu akanunua mwanadamu kupitia damu yake. Kwa hivyo Yesu ndiye ako advocate wetu. Pindi tu tunapotaja jina la Yesu, tunaepuka na jehanamu ya Mungu, ya nini? Hukumu ya Mungu. Tunaepuka na jehanamu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ndani ya Yesu tunaendelea kukua. Tunaendelea kubadilika na kumfaa Mungu. Ndani ya Yesu tunatakasika. Ndani ya Yesu hatutendi dhambi tena. Kwa hivyo tukimuita Yesu ndiye advocate. Duniani tuko na maadvocate. Wanaweza kukutetea kwa sababu unawapea pesa. Wanaweza kuchallenge kesi yako na ukawa mshindi. Lakini mbinguni hukumu ya Mungu ambaye anatutetea ni Yesu, wala hatumlipi. Hiyo ndio tofauti. Yesu alitupenda tu bure. Na Yesu ndiye advocate wetu, anatutetea. Njia ya kuepuka, mtu asikudanganye ya kwamba pastor atakusaidia, ya kwamba mama yako atakusaidia ama baba yako. Njia ya kuepuka na jehanamu ni kukimbilia Yesu. Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Kwa jina la Yesu tunaepuka na ghadhabu na hukumu ya Mungu. Tunakuwa washindi tukiliamini jina la Yesu. Tukiwa ndani ya Yesu tusafuka ng'ambo ya hukumu, tumeingia katika uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Yesu tutaepuka na hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hukumu ya Mungu tunaweza kukumbuka mambo mengi. Hukumu ya Mungu lazima watu wote wasimame mbele ya kiti chake. Lazima watu wote waletwe mbele ya Mungu, mbele ya kiti cha enzi, ndio wahukumiwe. Wakubwa kwa wadogo, wamama kwa wazee, matajiri kwa masikini, wasomi kwa wasiosoma. Bwana Yesu asifiwe. Wote wataletwa mbele ya kiti cha enzi ya Mungu, ya hukumu ya Mungu. Wazungu na Waafrika, Wahindi na Waarabu, watu wote waliokufa na walio hai wataletwa mbele ya kiti cha enzi ya Mungu, ya hukumu ya Mungu. Na wala katika hukumu ya Mungu hakuna atakayeepuka. Kila mmoja atasimamishwa mbele ya kiti cha enzi. Tunaweza kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 15. Nimejaribu kufupisha mada yangu ndiposa tuweze kukimbia na masaa.
11.
11 to 15.
Erio nkarora ekerogo ki'obonene ekenene ekerabu amo noyogeikaranserete.
Ndio.
Korwa ase obosio bwaye ense na igoro bigatama, na aase abo tarorokana ase bakobera. Naende nkarora abakure, abanene na abake, bateneine ase ekerogo ki'obonene, ne chibuku chikaigorwa, na ebuku ende ekaigorwa, eyio nero ebuku y'obogima. Abakure bakagambigwa ase amang'ana arikire ime ase chibuku echio koreng'ana buna ogokora kwabo kwarenge. Enyancha ekarusia abakure abarenge ime yaye, Amakweri na aase abakure bikarusia abakure abarenge ime aroro. Barabwo bakagambigwa koreng'ana buna ogokora kwabo kwarenge. Amakweri agatugutwa amo na aase abakure ase enyancha y'omorero. Enyancha eye y'omorero nero amakweri akabere. Na onye omonto tarorekaneti orikire ase ebuku y'obogima, akarutwa ase enyancha y'omorero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko karibu kumaliza mada yetu, hebu niifupishe sana. Kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zilikimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, katika vile vitabu sawa yao, katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao, sawa sawa na matendo yao, vitabu vikafunguliwa, ambacho ni na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao, katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao, katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, kitabu sio vitabu cha uzima. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kitu hapo. Mambo hapo. Hapo ndio kuna mambo. Wakati tunaomba tunasema tunamlaani shetani, tunakemea pepo kuzimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukilaani tukisema tunamwelekeza pepo huyu ibilisi, tunamwelekea huyu shetani kuzimu katika jina la Yesu, tunamaanisha nini? Tunapotaja kuzimu, kuzimu ni wapi? Kuna watu wako kuzimu. Biblia imesema, neno la Mungu limesema mauti na kuzimu, mauti na kuzimu sikatupwa katika lile ziwa. Kutoka juu nasema mauti na kuzimu sikawatoa wafu walio kuwamo ndani yake. Mauti na kuzimu, tunajua bahari. Bahari iliwatoa, maana kuna watu wanakufia bahari. Bahari India, Lake Victoria, Kuna watu wanakufia ndani. Wengi wamekufa pale. Wameenda na miili yao tujapata. Na samaki wametoa. Hata samaki watawatoa. Bahari imewatoa wafu waliokufa ndani yao. Na hapo imesema mauti na kuzimu nao zikatoa wafu waliokufa ndani yao, waliokuwamo ndani yao. Mauti na kuzimu. Mauti ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mauti ni wapi? Tunasema tunakulaani kuzimu katika jina la Yesu. Kuzimu ni wapi? Mauti ni nini?
Kuzimu ni makao ya shetani. Na mauti ni mwili kuachana na roho.
Amen.
Amen.
Ndivyo class. Ndivyo ilivyo. Mauti na kuzimu. Kuzimu kuna tisha. Saa hii kuna watu wako kuzimu. Wamechukuliwa kuzimu. Wamefichwa. Kuna watu shetani amechukua wazima wazima kuzimu. Kuna kuzimu. Tukubali.
Amewachukua hata angali wako hai kwenye pombe, kwenye malaya.
Hai wamechukuliwa kuzimu.
Hiyo ni kuzimu ingine.
Kuna watu wamechukuliwa kuzimu na wako hapa. Kuna kuzimu na kuna mauti. Kuna watu wako ndani ya mauti makaburini. Na kuna watu ambao wako kuzimu hawako makaburini. Walibadilishwa. Kuna vile tunasomanga tunaambiwa misukule wako, lakini kuna watu wako mateso wamechukuliwa kuzimu.
Mm.
Maana kuzimu sio mchezo. Tunapomlaani na kumwelekeza ibilisi arudi kuzimu, maana alihukumiwa kuzimu. Kuzimu hapo ni mateso. Kuna watu wamechukuliwa kuzimu. Ndio sala zingine wengine wanaomba ya kwamba arusibu ase egesusuro abekwa so osasi otakoera. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna kuzimu na watu wanachukuliwa kuzimu. Pale ni mateso. Na hao pia kuzimu watatolewa, maana kuna kifuniko kimefunika kuzimu. Kuzimu sijui nitaweka namna gani. Kuna vile tuliambiwa makao ya shetani au imesema. Makao ya shetani yanapatikana wapi? Bahari Hindi. Huko tunahitaji. Nasemaje ile nini?
Pyramid.
Bermuda Triangle. Bermuda Triangle.
The Bermuda Triangle. Bermuda Triangle hapa ni makao ya shetani. Ni kifuniko ambacho kimefunika makao ya shetani. Hiyo kipita hapo wanasemanga hata ndege haiwezi pita hapo. Sasa kuna makao ya shetani kuzimu. Kuzimu kuna tisha. Sasa kuna vile Yesu alienda akamnyang'anya ufunguo na akamfungia. Tutaenda mbele tutaona. Kuna vile Yesu alifungia shetani, akafungia malaika wengine. Sasa kuna vile baadhi ya watu ambao wanachukuliwa kuzimu. Akijaliwa hata mmoja arudi akuje kutuelezea, utashangaa na hutaamini. Kwa hivyo hata shetani na yeye tunang'ang'ana kila siku kwa maombi yetu kupitia jina la Yesu kumfinyilia na kumrudisha kuzimu asitoke pale. Maana akijaliwa hata malaika mmoja kutoka kuzimu asimama hapa, atatutengeneza. Lakini tunaamini ya kwamba Yesu hatatuacha. Tukiwa na Yesu sisi ni zaidi ya washindi. Hukumu ya Mungu. Kwa hivyo hata hapo kuzimu ni ngumu sana kutoa mtu kuzimu. Lakini kwa jina la Yesu mtu anatoka kuzimu. Ni ngumu sana. Lakini hata kama kuna fichika hivyo kuzimu na mauti, siku hiyo ya hukumu watatolewa. Kuzimu itawapeana na mauti itawapeana, bahari itawapeana, waliokufa ndani ya moto watapewa, watapeana. Kila mahali utapewa, utaachiliwa huru ili uende katika hukumu. Simame mbele ya kiti cha enzi, uhukumiwe sawa sawa na matendo yako. Kwa hivyo hakuna vile utasema nje na kule njenga kao. Kuna watu wanasema njenga kule njenga roji. Usidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Utatolewa pole pole, kila mauti na kila mahali penye ilikuficha ili kushika itakuachilia huru. Sasa maana ni masaa ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uende uhukumiwe.
Kila mahali iliyokushikilia itakuachilia itakukataa sasa. Hata ukijificha inakukataa. Upeleke hukumuni. Ndio uhukumiwe ng'ambo ya hukumu, maisha ama jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusidanganyike ya kwamba sisi baada ya kufa tunapotea. Hapana. Ukifa bado unahifadhiwa. Hata kama uko kusimu, hata kama uko ndani ya bahari, sijui chenye ilikukula mpaka ukaishi hapa, lakini unajulikana huko ulikufia kwa bahari, huko hapo bahari itakutoa. Igo nyanja nekoroke, igo ase kusimu nakoroke, erindu iru esekamero. Bwana Yesu asifiwe. Pale katika hukumu ya Mungu vitabu vitafunguliwa. Pale katika hukumu kuna watu walikufa na ndege wakachomeka, kina Saitoti na wengine wengi wakawa machifu, hata wengine wakashindwa kueleweka, ilikuwa machifu. Ile chifu itatoka pale ndani, ile moto itakutoa. Wengine walikufia misituni kama wakati wa 207, mbwa zikakula miili yao. Lazima miili yako ipatikane, maisha yako ikuje ipelekwe mbele ya kiti cha hukumu. Kwa hivyo watu wengi, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa masikini, waliosoma, wasiosoma, wasungu, wa Afrika, Wahindi, Waarabu, watu wote, hata watoto na wazee na wamama na vijana, watasimama mbele ya kiti cha hukumu. Watasimama. Wakisha simama, vitabu vitafunguliwa. Nataka uangalie, usione ni mchezo. Hiyo nilikuwa nakaa nafikiria sana nikiangalia neno la Mungu. Vitabu vikafunguliwa. Mara mingi kwa maisha yetu matendo maovu yanakuwa mengi kuliko matendo mazuri. Ndio maana tunapata vitabu. Ndio maana mbinguni kuna vitabu vya kubeba matendo mabaya. Hii wiki vile tumemaliza hivi, mimi na wewe tumetenda mambo mengi mabaya. Kwa hivyo vitabu vimejaa. Ndio maana vimekuwa ni vitabu, sio kitabu. Sasa yale matendo yetu, maongeo yetu ni matukano mbele za Bwana, ni kumrudisha Mungu chini. Sasa vitabu hivi vinabeba mashtaka yetu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hiyo ukichukuliwa na mahakama ya Kenya, ukichukuliwa umeshtakiwa, huwezi wekwa ndani bila kusomewa mashtaka yako. Mr. Vincent Okemo, tarehe fulani, ulipatikana na hatia ya kuiba ng'ombe ya fulani. Kweli ama uongo? Unasema unakataa rumande. Masaidi wanaleta, tulikuona ukiwa na ng'ombe. Utakataa. Nasi pia tutakapofika mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, vitabu vitafunguliwa.
Amen.
Naambiwa Mr. Henry Osoro, hii ndio filamu yako na haya ndio matokeo yako. Wewe ukiwa dunia na miaka yote nilikupea, haya ndio ulifanya maovu, ukafanya jina langu kudharauliwa na kutukanwa. Ukasema wapi Mungu? Malaika atasimama aliyekuwa na kulinda usiku na mchana. Malaika akisimama analeta filamu yako. Anasema Mr. Henry Osoro, haya ndio alikuwa anafanya. Wanaonekana ni mhubiri, kwa anaonekana ni mtu anakuhubiri, lakini angalia haya ndio alikuwa anafanya. Filamu yake ndio hii, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nasema wewe Mungu ni wa haki na kesi yako ni haki, naambiwa mahali pako ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vyako vinafungwa. Kufumba na kufumbua, mtu akisha kufa hukumu yake ishatokea, ishamalizwa na saa hukumiwa. Kitabu kikafunguliwa. Nacho ni kitabu cha uzima wa milele. Kitabu ni mwana kondoo wa Mungu. Katika mkono wake umeandikwa jina lake. Wapo yeyote hakuonekana ameandikwa katika hiki kitabu cha uzima wa milele, alitupwa katika siwa la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitupwa katika siwa la moto. Na hili siwa la moto ndiyo mauti ya pili. Hautaonekana tena. Tunaposoma Ufunuo kwenda 21 kwenda hapo mbele, tunasema wakati na mahali anasema kila chozi, kila jicho litapanguswa chozi. Machozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kale yameshapita, yameshakwisha. Tazama sasa ni mapya. Mungu amefanya yote kuwa mapya. Kwa hivyo kule kutakuwa hukumu ya Mungu itakapokuwa inaendelea, wote watahukumiwa Na wataamrishwa mahali pao, na wale watasalia katika kitabu cha uzima wa milele watapanguswa machozi. Na mambo kuna bonde litawekwa linalotenganisha wa jehanamu na wa paradiso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutakuwa ni kilio kikubwa, kwa sababu utampoteza mpendo wako milele na milele. Utampata mpendo wako, itakuwa ni furaha ya ajabu isiyo na kipimo milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukumu ya Bwana. Tulipokuwa tukisema ya kwamba kuepuka na jehanamu ya Mungu, kuna kitu nimeruka hapo. Naye nilipopata hii kitu nilishangaa. Nilikuwa naijua lakini sikuwa nimeisoma. Nilipoipata nikashangaa sana. Leo hii nataka nikujulishe na wewe pia, maana ilinistua. Kuepuka na jehanamu ya Mungu. Kumbe siku hizi hata kama tunaomba, hata kama tunakuja kanisa ya Bwana, kuna wakati mwingine tunajikuta tuko hukumu ya Mungu. Kitabu cha James sura ya 5 mstari wa ngapi? Tunastahili kuepuka na jehanamu. James chapter 5 verse 12. Bwana Yesu asifiwe.
Korende abaminto, kobua ase onsi timotiana ase igoro, gose ase ense, gose koria muma ende yonsi.
Yes.
Korende ee yaino ebe ee, na yaya yaino ebe yaya, timocha kobekwa inse y'okogambigwa.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mara mingi sisi tunaapa. Hata mimi ninaapa, hata juzi niliapa. Haki Nyasaye bori. Tinkole tiga. Haki bori ga ile ndio. Maandiko imesema ili kuepukana na hukumu ya Mungu. Maana Mungu hataki jina lako litajwe ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mama yako, Mungu si baba yako. Mungu ni baba wa milele, si baba wa kutuzaa. Mungu ni baba wa mababa, ni Bwana wa mabwana. So ukisikia mahali jina la Mungu linatajwa, wacha kucheza, ogopa. Kwa hivyo Mungu si kumuita kila saa kama mtoto wako. Eti akibodi. Hata saa hizi nimesema akibodi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Sasa lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kinginecho chochote, bali ndiyo ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio, msije mukaangukia hukumu.
Iyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nayo kumbe iko hapa hapa, nayo inatupeleka hukumu ya Mungu. Kwa hivyo tusiwe tuna hapa hapa ovyo. Ndio maana hata mahakama ya dunia, wakati umeona Biblia imewekwa hapo sasa, hata jaji amesimama kando, amekimbia, hataki kusimama hapo. Wewe sasa na Mungu wako, ukisha chukua Biblia tu unaweza achilia. Sasa wanakuacha na Mungu. Na kuna wengine wameapa hawajafika nyumbani kwao. Kwa hivyo neno la Mungu, jina la Bwana ni jina la ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuepukane na jehanamu kwa kutoapa ovyo ovyo.
Mm.
Napoelekea kutamatisha mada yetu ni kubwa, lakini nimeifupisha kidogo. Nitaingia kitabu cha Petro nikisema kwamba if God did not spare even the angels who sinned, what about us? Wewe kumbuka, kama Mungu hakuwasamea, hakuwarehemu hata malaika wanaomzunguka usiku na mchana, malaika waliokuwa na watuma kila mahali, walipokosea, kama Mungu hakuwasamea, what tawape?
Malaya.
Kama Mungu hakuwasamea, itakuwaje kwetu sisi? Hiyo sasa, hapo ndio alama ya kushangaa. Hapo ndio tunastahili tena kuogopa sana. Kama Mungu Hakuwasamea malaika. Malaika itakuwaje kwetu sisi? If God did not spare even the angels who sinned, what about us? Second Peter chapter 2 verse 4 to 8. Tunaweza kusoma barua ya pili ya Petro.
Egoteba ng'a naki Nyasaye tabarorereti amabera abamalaika baria bakorete ebibe, korende akabaruta ase eoromomo y'omosunte aase barendire goika ekina geche.
Amen.
Tabarorerete amabera abanto b'ense eria ya kare, korende akarenda Nuhu, oyorenge omoraria bw'oboronge, amo n'abanto bande batano na babere, ekere arentete etoigo igoro ase ense y'abanto abatamoigwerete Nyasaye. Ase ogosamba emechie eria yare korokwa Sodomu na Gomora ekaba ribu, akayegambia esarigwe, akayekora ekaba ekiorokererio ki'ogokurera abanto abatarengereretie komoiroka Nyasaye. Korende agatoria Loti, omonyene oboronge, oyorenge goichanigwa ase orogendo rw'obonyaka rwa baria abasaria amachiko. Omonto oyo omonyene oboronge, oyomenyete ase egati yabo, nigo arenge gwechanda ase omonto ase omoyo oye omoronge rituko ase rituko ase aya onsi arenge korora na koigwa ase ogokora kwabo kw'ogosaria amachiko. Omonene nanyare kobatoria abwo bamoirogete korwa ase ogotemwa.
Amen. Achia hapo. Kwa nafika 8. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ninataka tuangalie sasa hukumu ya Mungu tunapoenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapoenda kumaliza nataka hapo tuangalie, tuwe makini sana na tutegee na tutoe kitu hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu Mungu mimi na wewe hatukukuwa hapo mwanzo, lakini hata hivyo Mungu alitujua tutakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu Mungu na hukumu yake, angalia mahali ilianzia. Malaika wake aliokuwa anawatumia mbinguni, waliokuwa pamoja na yeye. Najua kuna umbali ambao huwezi ukapimwa na hekima na akili ya mwanadamu, mahali tuko dunia hii na mahali Mungu wako. Hakuna vile wanaweza kupima wakaleta majibu ya umbali wa kutoka dunia na mahali Mungu wako na sisi. Lakini kufumba na kufumbua, mtu akikufa anakaribia na Mungu kwa kiti cha, wanakaa na Mungu, wanakaa mbele ya Mungu.
Kifo ni karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kufumba na kufumbua, yani ukifunga macho na kufungua tu hivi, mtu ashakufa, asakuwa mwenyeji mbinguni.
Wazima.
Asahukumiwa. Ni mbali na mbali Ndio maana nimesema kulingana na akili ya mwanadamu hakuna vile wanatuletea hesabu ya umbali huo kupima, wakatuletea kipimo kaweza kusoma ni kilomita ngapi, ni maili ngapi. Hapana, hayo Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa malaika ambao wako hapa kufumba na kufumbua wako na sisi hapa, kufumba na kufumbua wako na Mungu. Lakini walikosea tu. Walipokosea, Mungu aliwahukumia katika giza totoro na hell, jehanamu. Mungu akawahukumia hapo hiyo sehemu, akawafungia mpaka siku ya hukumu. Mpaka leo hii malaika hao hawajafunguliwa, wako bado pale wanalia, wako vifungoni, wanangojea siku ya hukumu, na sisi pia tutakapohukumiwa, na wao wahukumiwe wanapoenda jehanamu, na wale ambao watakosa kuenda mbinguni wataingia na wao na hao malaika kwenda. Angalia basi, tangu siku ile walipokosa wameweka mafungo katika giza totoro, katika jehanamu. Pale sio mchezo, wanateseka. Wanasikia watoke lakini hawatatoka. Mungu ako na uwezo jinsi alivyowafungia, hakuna jambo litakalomshinda. Basi kama hakuwahurumia hawa waliokosa, iweje sisi basi tukikosa? Na kila bintu abatocho toko machalo. Toko chichelia toire eneema weta sitaria Yesu amani Yesu tete au tusilia tuko. Kwa hivyo ni hofu kubwa, hofu kuu na kutetemeka na kunyenyekea mbele za Mungu tunaposikia hukumu ya Mungu. Basi tunamuona hapa ametaja Nuhu. Nuhu tunamjua na tumesikia historia yake. Kupitia Nuhu dunia nzima, Nuhu pamoja na wanawe watu 8 waliokolewa. Lakini hii wakati hii enzi, hii dunia ya kale iliyopita, wakati huu wa Nuhu dunia ilikuwa kama sasa na watu walijaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wamejaa dunia. Lakini Mungu ambaye anabaki kuwa Mungu, ambaye atabakia milele kuwa Mungu, aliangalia dunia yote akamwona Nuhu peke yake ndiye anafaa. Huyu Mungu alivyomtendea Nuhu na alivyoitendea hii dunia ya kale iliyopita, watu wote walijaa kama vile sasa. Na Mungu hakuona hao watu. Katikati yao wote ulimwengu mzima alimuona mtumishi wake Nuhu, akampa siri ya kumuokoa. Ndio maana tuliposoma kwenda chini ulisema Mungu anajua jinsi ya kuokoa wacha wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akaamua kuangamiza, kupoteza dunia ile ya kale yote, lakini akamuhifadhi Nuhu. Iweje sisi leo? Hilo ndio swali nililouliza kutoka juu kwa malaika, na hilo ndio nitauliza mpaka chini kwa Loti. Na kiera aberende nechinga kiechiga ekere torange Nyasaye na torange lita lya Yesu na okora mamincha ya machiko no gwancha kwa Nyasaye na kiera. Igabana Nyasaye itete nsi ya kale. Even today tunafikiria tunasema Mungu hataangamiza dunia. Yaani abantu abonsi bali Nyasaye ite bonsi? Hapana, tunajidanganya. Mungu anaweza pata mtu mmoja kutoka kwa nchi ya Kenya na wote Kenya mzima ikaenda jehanamu. Kwa hivyo Mungu ni wa rehema, ametupea Yesu Kristo atuokoe, ndiye advocate. Tusatangulia kusema Yesu ndiye advocate wetu tukiwa madamu tuko hai. Ukiwa hai wewe unaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo jinsi Mungu aliangamiza ile dunia ya kale wakati wa Nuhu, akamchagua Nuhu pamoja na familia yake, ndivyo atakavyofanya hata leo. Kwa hivyo akipatikana leo hata mtu mmoja kama Nuhu, Mungu atamuokoa na kuangamiza watu wote wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana hasara. Kwa hivyo anachohitaji ni haki na utakatifu na kumwamini Yesu. Wakati wa Loti pia nchi ama ule mji, miji ya Sodom na Gomora ilikuwa na watu wengi sana kama siku ya leo. Nchi ya Kenya tunaweza linganisha na Sodom na Gomora. Yaani tukiweka pamoja hivi. Angalia watu wote walikuwa ndani. Lakini Mungu hakuangalia. Alimwangalia Loti aliyekuwa anateseka usiku na mchana kwa sababu ya mambo maovu yaliyokuwa yanatendeka katika ule mji. Mungu alimwangalia Loti. Siku baada ya siku Loti alikuwa anasumbuka. Hii dunia imekuwa namna gani? Kwani siku hizi watu wanaua watu ovyo ovyo? Kwani siku hizi watu imekuwa hivi?
Loti aliteseka usiku na mchana. Mungu akatafuta njia ya kumwokoa Loti. Mpaka alipoona kwamba ule mji wa Sodoma na Gomora umefika mwisho, Mungu aliamua kuangamiza ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nasi pia siku ya leo katika hukumu ya Mungu tusiifanyie mchezo. Mungu ni Mungu, tena ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Kisikia hukumu ya Mungu sio kama hukumu ya dunia. Hukumu ya Mungu hatuna hongo ya kumlipa Mungu. Hongo yetu ni damu ya Yesu. Maadamu tunaishi. Amwaminie mwana hahukumiwi, bali asiyemwamini mwana asahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni darasa na masaa yetu imetuishia, hata kama tumerukaruka mambo mengine, lakini naamini Mungu kupitia Roho Mtakatifu ataweka jinsi inavyostahili. Aliye na swali, aliye na pongezi, ni wakati wake. Bwana Yesu.